Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2025, tupo hapa leo ofisini kwa mkurugenzi, tunamshukuru kwa maandalizi mazuri na mchakato wa Homboza Parale. Kama mnavyokumbuka wananchi, tarehe 8 mwezi wa 7 tulikuwa na mkutano mkubwa sana ya wananchi zaidi ya 2000 ambao wametapeliwa eneo la Parale. Tukakubaliana kwa kikao cha pamoja kwamba watu idara ya ardhi chini ya mkurugenzi wapime vile viwanja, wachakate ili na weke zile beacon ili tuweze kutoa control number ya yale maeneo watu wamilikishwe kihalali. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mkurugenzi chini ya idara ya ardhi na mzee wangu Mabura kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imeifanya idara ya ardhi. Wanasema mnyonge muoneni haki yake mpeni. Tumepata mpango kazi mpya mzuri sana ambao sasa Parale Homboza inaenda kusukwa kisasa. Baada ya hii changamoto ya wananchi wengi kutapeliwa na madalali zaidi ya viwanja 3000 vya serikali, idara ya ardhi imeweza kupanga sasa, tunaenda kufinalize. Tumepata sehemu ya kituo cha polisi, sehemu ya barabara, kutakuwa na stendi ya mabasi, kutakuwa na soko, kutakuwa na maeneo ya wazi, kutakuwa na zahanati, kutakuwa na viwanja vya michezo. Lakini pili, katika ule mkutano walijitokeza mashehe na viongozi wa dini wakataka sehemu za misikiti na makanisa, vyote vimewekwa kwa utaratibu mzuri sana. Niwapongeze sana idara ya ardhi. Baada ya kusema hayo, niwaombe sana wananchi, tulikuwa tumekubaliana mkutano wa kwenda kupewa control number kwa ajili ya kulipia na mchakato yote na hati. Mkutano wa tarehe 14 naomba radhi ni uahirishe mpaka tarehe 22 siku ya Ijumaa ya mwezi wa 8. Naomba wananchi wote mliotapeliwa kule Homboza mfike saa 2 asubuhi. Siku hiyo itakuwa ni siku ya kuonyesha eneo lako, unapewa control number, unaenda unalipia, unaanza na mchakato wa hati. Lakini vile vile nimpongeze Mheshimiwa Mkurugenzi chini ya idara ya ardhi, wiki hii wanaenda kulima barabara katika ile eneo. Tutachonga barabara ili watu wale wenye magari wa kutembea, vile viwanja vitawekewa utaratibu mzuri sana. Na hii sasa tunaenda kuisuka vizuri kabisa. Homboza itakuwa ni mji wa mfano mzuri uliosukwa kisasa, viwanja vimepimwa, kuna maeneo ya wazi, huduma zote za kijamii zimewekwa. Nami niendelee kuwaomba ndugu zangu wana Kisarawe na watu kutoka sehemu mbalimbali mlionunua maeneo Homboza Parale, mliotapeliwa na madalali mbalimbali, naomba mvumilie, ndani ya hizi wiki mbili tunaenda kukamilisha kile tulichoahidi. Kazi imeshafanyika na ramani kama mnavyoiona, mji umeshapangwa na wataalamu wetu tumeshakubaliana leo tokea asubuhi tumekaa na kamati ya ulinzi na usalama imeridhia na kupongeza kazi mnayoifanya sana. Niwashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani Kakangu Alhaji Abubakari Kunenge kwa kuelekeza madisi wengine waweze kutupatia sapoti ya kuona kwamba hili swala linaenda vizuri sana. Na Mheshimiwa Kunenge ameendelea kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba mkoa wake anataka sisi wasaidizi wake tufanye kazi kama teamwork. Nimshukuru sana ndugu yangu Nixon, mkuu wa wilaya ya Kibaha, mkurugenzi mkuu wa wilaya ya Bagamoyo kule Chalinze, mkuu wa wilaya ya Mkuranga na pamoja na DC Temeke kwa umoja ambao tunaonyesha wa kufanya kazi kama majirani mema, kusaidia kwamba wananchi wa Mheshimiwa Rais Samia wanaishi katika hali nzuri bila kunyanyaswa. Madalali pale wametapeli watu zaidi ya 2000 ambao wameuzia maeneo ya serikali. Sasa tunamaliza kwanza, tunawapa viwanja na madalali. Nimpongeze OCD wa wilaya ya Kisarawe kwa kazi kubwa sana anayoifanya kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapewa haki yao, lakini pili kwa kushirikiana na watu wa sheria kwamba wale wote ambao wametapeli wananchi hatutomwacha mtu salama. Ni mwendo wa show show. Kwa sababu gani? Huwezi kuja kuuza mali ya serikali unajipatia mali alafu unanyanyasa watu. Kiwanja kimoja kinauzwa zaidi ya watu 80. Yaani mtu mmoja anataka apate umaarufu wa kuibia wananchi. Kisarawe hatokubali mwananchi adhulumiwe. Kwa hiyo ndugu wananchi, narudia tena, mkutano wa tarehe 14 mwezi wa 8 ambao tulikubaliana tunakuja kuonyeshana maeneo, nimeusogeza mbele mpaka tarehe 22 Ambapo sasa wataalamu wetu wanaenda kuingiza kwenye system, wanafanya kazi masaa 24 na mtu wetu wa TAHAMA na watu wote wa chora ramani wako hapa. Tukikutana tarehe 22, njoo umejipanga, unapewa control number, unaenda unalipia eneo lako, unaonyeshwa pale barabara zimechongwa, tumewekwa beacon, na kesho tutakuwa site na mimi nitakuwa Parare. Kwa hiyo wale wa karibu mnakaribishwa. Wiki yote hii tutakuwa tunafanya kazi kuanzia saa 3 mpaka saa 12 jioni. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupitia kwa mkuu wa mkoa kwamba tuwahudumie wananchi masaa 24, na sisi tupo kwa ajili ya kutoa huduma. Naomba niwahakikishie kwamba serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais ipo kuwatumikieni wananchi, na ndio maana tunasema Oktoba tunatiki. Nikushukuru sana mkurugenzi, nishukuru sana sana kamati ya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na usimamizi mzuri wa kuona kwamba haki zinatendeka kwa wananchi wetu, na hilo ndio Mheshimiwa Rais ametupatia. Nikushukuru sana Mzee Mabura kwa niaba ya idara chini ya uongozi wa Mheshimiwa mkurugenzi kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya wote, watu wa mipango miji. Nimeridhika na kuimeridhika na ramani mlioichora, mipango miji tunaweka pale vizuri, na mshukuru mkurugenzi kwa uharaka anaenda kuchonga barabara sasa. Mambo ya kupita kwenye majani majani yanawezekana. Mimi naomba niwaambie wananchi, kesho tarehe 13 nitakuwa site kule Parare Homboza kuhakikisha kwamba ule mchakato unaenda kwa spidi kubwa ili mwanze kujenga, mpambane na maisha. Ukipata eneo lako jenga haraka haraka. Huduma tutapeleka maji, tutapeleka umeme, kila kitu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana. Naomba tuendelee kufanyia kazi ile tukubaliana. Parare Homboza pale mambo yataenda kuwa mazuri sana. Nashukuruni sana, Mungu awabariki sana mkurugenzi, asante sana.